Karibu sana jioni ya leo. Kama kawaida nimerudi tena. Majina ni Evangelist Lilian Wachira na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru sana Mungu kwa sababu ya kutuwezesha tena kukutana mahali hapa ili tuweze kuongea na wewe. Na sasa nimerudi ili tuendelee na mambo ya ndoa kama vile tulianzia. Majina ni Lilian na ninajua hata wewe Mungu amekulinda vyema na ndivyo ametuwezesha kukutana siku hii ya leo. Na kwanza ningeomba tu tumuombe Mungu, tumshukuru kwa sababu kuonana tena ni muujiza. Kunao watu wanaachana na kutoka hapo hawaonani tena. Kwa hivyo sisi kuonana tena ni muujiza wa Mungu. Tumshukuru pamoja. Baba, tunakushukuru, nasema ni asanti, jioni njema kwa kutuwezesha kuonana tena na msikilizaji wangu jioni ya leo. Nasema ni asanti kwa sababu umetuwezesha kwenda pale kutembea vile tumetembea kuanzia vile tulianza video ya kwanza mpaka hapo tumefika, na ninajua Mungu wetu utatusaidia kupitia uwepo wako. Mungu wetu, ndoa zote zitaendelea na kumanika na zitaendelea na kusimama vizuri na jina lako litatukuzwa. Jioni ya leo tukiendelea kuwa pamoja nasi na utuonekanie. Anza pamoja nasi na hata tukimalizia umalizie pamoja nasi. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na mkombozi wetu. Amen. Jioni ya leo ningeomba tuwe na kunao ambao watu wamekuwa wakinipigia simu na wengine nikaonana nao tukakutana na wao wakaniuliza maswali, na sana sana kuna maswali kadhaa, although siko na yote hapa. Kuna maswali nimeulizwa na wale ambao wamekuwa wakifuatilia kule tumepita kuanzia video yetu ya kwanza kule tumepitia mpaka wa leo, na wakaniuliza maswali, na ndivyo nilionelea ya kwamba ni vizuri siku ya leo nichukue moja ama mbili ya yale maswali wameniuliza ili tuweze kuyajibu. Siku ya leo tutajibu maswali, na itatoka wapi? Kwa yale tumepitia, yale tumesoma from video ya kwanza mpaka hapo tumefika. Na kwa hivyo niko na ile maswali nimeulizwa na niko nayo hapa, na wale ambao wamekuwa wakifuatilia na wengine nimekutana na wao tukaongea face to face, na sasa kuna ile maswali wamekuwa wakiniuliza, na ni vizuri we share pamoja, tuone vile tuweza tukayajibu tukiwa sisi sote pamoja. Na kabla nijaribu kujibu hiyo maswali, niko na kama 8 questions, na kabla ya niingie kwa hiyo, nikikuomba jioni ya leo, tafadhali tafadhali uingie hapo kwa hiyo video yangu, kwa hiyo channel yangu, usubscribe. Ninaona tuko na watu wengi sana ambao bado hawaja subscribe. Na unajua ukisubscribe, hata pia mimi nikiweka video yote utakuwa ukiona, itakuwa ikikukuta ukiwa wa kwanza. Kwa hivyo ningekuomba tu itikia kufanya nini? Kusubscribe. Pia comment. Nataka sana kujua vile tunaendelea. Na ukisikiliza ile unasikia ni video ile unasikia ni vizuri unateremka hapo chini una comment anything. Niambie, hata ukifanya hivyo utanisaidia sana. So ukisubscribe tena ingia hapo na ucomment na nitafurahia sana. Kwanza kwa hivyo nitaingia kwa maswali. Na swali la kwanza yule nilikutana naye aliniuliza ati tutafanya nini? Tutafanya nini na bwana yangu? Tulioana naye tu juzi, hatujakaa sana, lakini akaniambia tutafanya nini? Waweza ukanisaidia tutafanya nini ili ndoa yetu iweze kuwa successful. Nikiwa kwa hiyo ndoa yangu niwe nikifurahia kila wakati na tuishi na furaha kwa ndoa yangu, nitakuwa nikifanya nini? Na nasa nikasema ya kwamba kile kinatakikana kwa jamii, kwa bibi na bwana, kwanza ni mambo mawili, kama vile Mungu wetu alisema wakati ule alikuwa akianzia ndoa. Alisema nini? Bibi anatakiwa kunyenyekea kwa bwana yake, awe akifanya nini? Akinyenyekea. Yani akiwa, yani ya mama awe ni mtu habo kwa bwana yake. Naye bwana yake anatakiwa naye kufanya nini? Naye anatakiwa kumpenda huyo bibi yake. Kwa hivyo, ikiwa wewe uliniuliza hiyo swali na wengine, kama waweza wewe ukiwa bibi uwe ukinyenyekea kwa ndoa yako, kwa bwana yako, naye bwana yako naye ahombe Mungu amsaidie kuwa na neema ya kukupenda, hiyo ndoa itasimama. Kwa Kwa sababu huyu aheshimu bwana yake, naye bwana yake afanye nini? Ampende. Hiyo ndoa imesimama. Na pia ingine na nikaongeza hapo ni kwamba ni kutrust, muwe na trust. Uwe ukimtrust naye akutrust. Hata akiondoka aende, wacha yani kuzoea kuletewa mambo na watu wengine. Hata anakuambia nilimuona bwana yako na hapo, nilimuona bibi yako na hapo. Hapana, kuwa na trust. Ikiwa utakuwa ukimtrust your husband and your wife, hiyo ndoa yenu itasimama. Kwa hivyo nyenyekea naye akupende na pia muwe na trust. Kuna mengine mengi mwaweza mkafanya, lakini hiyo ndio key. Mkifanya hivyo ndoa yenu itaendelea na kusimama vizuri. Mwingine naye akaniuliza ati siwezangi kuachana na marafiki wa kwanza. Huyu alikuwa ni msichana, na alikuwa kabla aoleke alikuwa na wa marafiki wengine wa vijana walikuwa wanapendana tu upendo wa Mungu. Sasa wakati ule alioleka, unaona hata wakiwa na bwana yake anapigiwa simu, anaandikiwa messages. Sasa unaona wakati mwingine zinakuwa too much mpaka hata bwana yake anakasirika. So alikuwa akiniuliza nitafanya nini na mimi niweze kuachana na wao, nitafanya nini? Mimi kile naweza nikakusaidia ni ya kwamba ya kwanza, kwanza jaribu hata kudelete kwanza, udelete hiyo majina hao marafiki wako kwanza, some cut their contacts, Delete them kwa muda mfupi tu ili uweze kustick na your husband. Kwa hivyo kile ninaweza nikakusaidia ni ya kwamba kwanza hao hiyo kona hiyo wanakupigia vile mna ni messages, kwanza delete hizo numbers ili kwanza ustick na your husband. Mkienda kwa muda mfupi, baadaye utaweza kuwarudisha. Ili na, ukifanya hivyo sasa hiyo upendo wao na huko nje itakuwa kama nayo imepunguka. Jambo ile ingine ni kwamba huyo bwana yako uko na yeye, jaribu kutafuta jambo nzuri ako nalo, Jambo nzuri ako nalo ambalo hawa wengine hawa mnapigania nao simu na huko nje hawana. So utaona kitu special ako nayo na hawa wengine hawana. Sasa ukiona hiyo utastiki kwa yeye na utaachana na hawa wengine na utaweza kufanya nini? Kuachana na wao. Kwa hivyo ukiendelea na kupigiwa simu, ukiendelea na kuandikiwa messages, sasa hiyo ni jambo moja ya kuharibu ndoa yenu. So ile jambo mzuri ni hivyo. Kwanza ujaribu vile kwanza utaweza kukata those nini communications. Si ati kuwe na enmity, hapana, lakini hiyo kuwa ati mnapigania, kwanza ujaribu kuikata ili kwanza uweze kusimamisha ndoa lako. Sasa mkienda kwa muda mfupi hivyo baadaye utawarudisha. Swali ile ingine nalo niliulizwa ni ya kwamba mwingine alisema, aliongea akasema ati vile at I'm ready to get married but it is but if I okay, huyo alikuwa akisema ya kwamba ati amefikisha umri wa kufanya nini, wa kuoleka. Ni msichana naye akaniambia ati amefikisha umri wa kuoleka na sasa amekuwa kwa maombi akiomba Mungu aweze kumpea nini bwana, lakini kile anafanya kila wakati akiomba, kila wakati akiomba, na alafu akiondoka na huko nje, wale wanakuja kumpropose ni wazee ambao tayari wameoa. So alikuwa akishindwa ni kwa nini mimi sipati mtu ambaye bado hajaoa. Sasa kile mimi ningekwambia, hata ikiwa hata wewe uko na hiyo swali ama hiyo jambo inakusumbua, endelea na kuomba. Hiyo tu mimi tu ndio ningekwambia siku ya leo. Endelea na kuomba, endelea na kuomba. Hata ukionyeshwa hao ambao ni wameoa, wachana na hao ni wasee wa wenyewe. We endelea na kuomba. Na pia kile ningekuongezea hapo, ikiwa unakuanga na mzaha na hawa wazee ambao tayari wako na bibi zao, ndio pengine unaona those dreams. Kwa hivyo hiyo ikiwa mnakuwaga na mzaha na wao, mnaongeaga tu mambo hivyo na wao, kwanza achana na hiyo mizaha, achana na hiyo mambo mnaongea na wao, ili hata wewe sasa ukiombea jambo lako utaonyeshwa wako ni mgani, kwa sababu huwezi ukaoleka na bwana ambaye ako na bibi yake. Hiyo ndio hapo tutafikisha. Ile ingine mwingine naye akauliza akasema I married her with master but after okay. Ni mwingine naye hapa aliuliza akasema ati alifanya harusi na wakati ule walioana na bibi yake na wakiwa na furaha mingi sana na upendo mwingi, lakini baada ya mwaka moja hiyo upendo yote imeisha.
Sasa alikuwa akiniuliza nifanye nini, na mimi sisikii kumpenda tena, mimi sina urafiki na yeye tena, sisikii. Lakini shida moja ni hii, hata ikiwa nitamdivorce, tayari yeye ni pregnant, kwa sababu tangu afanye harusi wako na mwaka moja. Sasa hiyo nikusaidie, nikuambie, huwezi ukamdivorce, huwezi ukamwashiria sasa ati utafuta mwingine. Hapana. Hata ikiwa hiyo upendo ilipotea, jaribu kuongea na yeye, muwe na wakati wenu ninyi wawili, muwe mkiongea ili mjaribu kutafuta huyo upendo ilipotelea wapi, lakini huwezi ukamdivorce. Alikuwa anasema ati walifanya harusi wakiwa na upendo, na sasa baada ya mwaka moja anasikia hiyo upendo. Hapana, hata upendo inafanyiwa kazi. Kuwa ukifanya jambo la kufanya huyo mwingine, yani hiyo upendo wenu ile mlianza nayo, unajua upendo ni kama kitu inapandwa. Ndoa ni kitu kinapandwa. Kwa hivyo hiyo upendo hamtaishi tu na ile upendo hiyo mlioana nayo, hapana. Ni kitu inaendelea na ni kama mmea umepandwa, lazima uweke sumu, fertilizer ili ukue vizuri. Nayo ndoa yenu kuna kazi inatakiwa kufanyiwa. So jaribu kuangalia ama ni nini, kuna kitu hamfanyi. Muwe mkiketi mnaongea, mnajadiliana, unamuuliza kwani hii ni nini ilienda, nasikia upendo. Mkifanya hivyo utamsaidia. Kwa hivyo angalia ni wapi hiyo upendo inakaa kama kupotea, kwa sababu hakuna mambo ya divorce. Mjue vile mtasaidiana, ujue kule hiyo upendo ulipotelea, ikiwa ni jambo ulikuwa ukimfanyia ama alikuwa akifanyia hakufanyii, jueni ni kwa nini hiyo jambo ilifika mwisho, ili muendelee na ndoa yenu. Ile ingine, mwingine naye akaniambia ya kwamba ati mimi ni kijana na ninataka kuna msichana na ni wa kanisa letu, na huyo msichana mimi ananipenda sana, ananipenda, lakini mimi sijui mambo ati mabaya yake, lakini upendo mimi sina upendo juu ya ndani yangu ati ya kumpenda ati nimuoe, lakini huyu msichana ananipenda sana, mimi simpendi, lakini anakaa na kukuja kwetu, wazazi wangu wanampenda sana. Sasa nilikuwa nikijiuliza ama basi ni muoe tu, nimlete nyumbani ili wazazi wangu wafurahie na yeye afurahie, kwa sababu mimi jibu langu ni hili, achana na yeye, we endelea na kuomba. Ikiwa hana mahali ndani ya roho yako, huyo bibi hata ukimleta kwa nyumba yako sio bibi ya wazazi wako, hapana. Ati kwa sababu anapendana na wazazi, hapana. Huyo ni bibi yako. Na ikiwa hauna upendo juu ndani yako juu ya huyo msichana, hautamuoa kwa sababu ati anakuja kwenu, ati kwa sababu wazazi wanampenda. Huyo bibi hata kuwa bibi ya baba ama mama yako, ya wazazi wako, hapana, ni wako. Ikiwa hauna upendo, endelea na kuomba, kwa sababu pengine hata huyo sio wako, wako ako. Kwa hivyo usijaribu. Ile ingine, mwingine naye pia akaniambia hata yeye naye sijui ni kwa nini maswali mengi, although kuna ingine bado sio ya madoto, kuna ni vile watu wanaendelea na kuombea kwa sababu wanataka kuoleka na kuoa, ndio wanakutwa na hiyo mambo ya ndoto. Mwingine naye akasema ati anaomba ili Mungu ampe bibi, na baada ya kuomba yule msichana anaonyeshwa kwa ndoto ati ndiye huyu anaona kama ako kwa nyumba yake, ati ni kama bibi yake. Wakienda hata kanisani ama wakikutana kwa barabara hampendi, lakini ikiwa ni kuomba anaomba, anaomba na anaona, anamuona kwa ndoto. So huwezi ukamuoa kwa sababu tunamuona kwa ndoto, lakini mkikutana kwa barabara physical humpendi. Hapana. Shetani hata yeye asije akaingilia. Wakati mwingine shetani anajuaga kile tunataka. Kwa hivyo aweza akachukua mtu wake akuletee na mwishowe ndoa yako haitasimama. So ikiwa unamuona kwa ndoto lakini mkikutana physical hampendi, achana na yeye, endelea na maombi. Endelea na maombi kwa sababu huyo sio wako pengine. Na ikiwa ni wako, wakati utakuja ukute ya kwamba hata sasa ikiwa mnakutana unasikia hiyo upendo ndani yako, lakini ikiwa hausikii hiyo upendo, wachana na yeye. Ile ingine, mwingine naye akasema ya kwamba ati vile walioana na baada ya kuoana ikienda miezi 5 6 akaanza kugundua ya kwamba bwana yake na walifanya harusi ya kanisani. Ikienda miezi 5 6 akagundua ya kwamba bwana yake ananunua pombe, anafisha kwa mfuko, akienda na huko bedroom anamkuta akikunywa. Akamwambia, chunga hiyo, ukisema naweza nikakuua. So alikuwa akiuliza, sasa mimi nifanye nini? Nitamudivorce? Hautamdivorce. Sasa kile utafanya ni kuendelea kumuongelesha. Wewe sasa ndiye utamuokoa. Ni wewe utamtoa kwa hiyo minyororo.
Hiyo korokoro amewekwa na adui ya shetani. Utaendelea na kuongea naye na upendo mwingi, utaendelea na kuongea na yeye, utaendelea na kumuombea, kwa sababu hakuna ingine. Na wewe ndiye Mungu pengine alichagua ni wewe utamtoa huko. Kwa hivyo endelea na kuongea na yeye na kumuombea, na Mungu atamsaidia, atamtoa huko. Kwa hivyo hautamdivorce, kwa sababu pengine wakati ule ulikuwa ukiomba, wakati kabla haujaoleka, pengine haukuomba kabisa ili uonyeshwe ile mambo huyo kijana anafanya. Sasa kwa sababu umejiigiza, endelea na kuomba na Mungu atamtoa huko. Ya mwisho sasa hivi kumalizia na malizia. Ya mwisho ni kwamba kuna msichana alisema ya kwamba baada ya kumaliza harusi na wakaenda nyumbani, baada ya wakati ule alimaliza mwezi moja, nikumalizia na malizia. Na kabla niseme hii ya mwisho, tafadhali ikiwa ulikuwa umesahau, tafadhali subscribe na you comment. Hata wewe uliza swali yako hapo, ili siku nyingine nikikuja na maswali mengine hata yako itakuwa hapo. Hata wewe uliza yako hapo chini, na nitafurahia sana tukiendelea na kuijibu ili ndoa zetu ziweze kumanika na kusimama vizuri. Ya mwisho ni kwamba huyu msichana wakati wote walifanya harusi, wakati ule walifanya harusi, baada ya kumalizana na harusi na miezi mitatu kupita miezi 4, hata akaona mama yake vile alikuwa anakaa, hakuwa anakaa mzuri. Akaenda akamununulia shamba na akamjengea nyumba kwa sababu alikuwa na pesa. Tangu siku hiyo sasa wako na miaka 2, bwana yake alikasirika, hakuwa na furaha kwa nyumba. Akaniuliza, kwani kujengea mama ni kubaya? Kwani kununulia mama shamba ni kubaya? Sio kubaya. Kujenga sio kubaya, sio kubaya. Kununulia mama kumfanya sio kubaya. Lakini shida ilikuwa moja, hamkumdiscuss hiyo na bwana yako. Mkiwa kwa honeymoon, mkiwa wakati wenu wa courtship, hiyo ndio ile wakati ungemwambia bwana yako vile utafanya, umwambie. Na kwa sababu mama yangu hana shamba, hana nyumba, utaonaje tukimaliza ama tuweza tukamjengea? Lakini sasa hiyo ulienda ukafanya peke yako, haukumjulisha bwana yako. Ulikuwa ukimwambia sasa naenda kujengea mama. Sasa ndivyo aliamua kufanya nini? Kunyamaza na kukasirika. Kwa hivyo hiyo ni jambo lingine. Nitafikisha hapo, najua tutaendelea na maswali na najua Mungu ataendelea na kutubariki. Nimefurahi sana kwa sababu najua kuna familia moja ama mbili tumesaidia jioni ya leo. Tuingie kwa maombi na Mungu atubariki sana. Baba, twasema ni asanti kwa vile umekuwa pamoja nasi. Twasema ni asanti kwa vile umenena nasi, kwa sababu umesaidia ndoa, kwa sababu wale ambao walikuwa na hiyo mashida tumeongea, Mungu umeendelea na kuwasaidia. Na hata wengine Mungu wetu, wale ambao hata hatukutaja kile wanasumbuana nao juu yake, endelea na kuwasaidia na kuwaonekania. Nasema ni asanti, ni asanti, ni asanti Mungu wetu wa mbinguni. Ni asanti kwa vile umetutendea jioni ya leo. Kuwa pamoja nasi na utubariki na utuonekanie. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na hata mkombozi wetu. Amen, amen, amen. Tuonane wakati huo mwingine.